Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Na sasa tukimfuatilia Haruna Niyonzima, sasa hivi tumejikita sana kwa Haruna Niyonzima ambaye sasa anatakiwa na Yanga baada ya kuonekana katika mtaa wa Yanga, tukiwafuata viongozi fulani wa Yanga ambao ni nusanusa nao vile vile wanataka habari, japokuwa ni wana Yanga, lakini wanatoa siri siri kidogo kwamba Haruna Niyonzima tayari shaulamba uzi wa njano, yani akapewa mikataba ya miaka miwili, amepewa mikataba ya miaka miwili vile vile. Alafu ukianza kuangalia kitu hicho cha kwanza ni kwamba hata mshahara wake umebainika kwa utakuwa milioni 9 kwa mwezi. Ya Haruna Niyonzima atakuwa anapewa milioni 9 kwa mwezi, ambayo sasa hicho kitita kitakuwa ni mshahara wa kwanza kwa wanayanga, yani au kwa ndio atakuwa anaongoza mshahara pale kwa Yanga Jangwani African kupewa milioni 9. Ukianza kuangalia huku kwa wekundu alikuwa anachukua milioni 8, lakini sasa hivi atakuwa anachukua milioni 9. Huu mshahara unakuja baada ya Haruna Niyonzima kuonekana ni nuru kwa Yanga Sport Club, afu ni kama kitega uchumi kwa Yanga Sport Club, sababu Haruna Niyonzima ni kipenzi cha wanayanga wengi kama alivyokuwa Okwi kipindi hicho, anatoka Simba na kuja, anatoka Simba na kuja. Lakini sasa Haruna Niyonzima inaonekana kwamba wanayanga wanapiga mayowe na kidedea ndio maana kipindi hicho Haruna Niyonzima anaondoka kwenda Simba, waliichana jezi yake na kuichoma. Kilikuwa ni kwamba kitu hicho kiliwahuzunisha sana wana Yanga. Kwa nini Haruna Niyonzima anaenda Simba wakati yeye alikuwa nuru wa Yanga? Afu vile vile alikuwa anapendwa na mashabiki na kuzaniwa kuwa yeye ni Yanga. Unajua mpira bwana ni biashara, lakini habari tulizozinyaka sasa hivi ni kwamba wana Yanga kaeni mkao wa kula. Yanga ipo moto moto, Yanga ipo mdundo mdundo, na Zahera anapiga mluzi, kipua kimetuna baada ya hela kuongezwa za usajili. Hata mshahara watakuwa na uhakika wa kutoa, maana Rostam Azizi, Dangote na Primates wanakuja nyuma kuhitaji hisa ndani ya Yanga Sport Club. Ukiwa mdau wa kufuatilia mpira mzuri na tetesi zilizokamilika, fuatilia Vumbua TV na usisahau kusubscribe ili habari zetu zikufikie, ambazo sisi kweli tunakuja kwa ajili ya watu ambao wanatusikiliza. Uandishi wetu ni kwamba sisi uandishi wetu tunapatia habari zilizo kweli chini ya kapeti na zilizo hewani. Sasa zilizo chini ya kapeti ndio hizo hizo wanazoshinda wengine kuzipata, kutokana kwamba wanashindwa kuzipata. Sisi tuna wadau wengi ndani ya klabu Simba na Yanga na vilabu vingine, ili tuweze kupata zile tetesi ambazo ni kama siri siri. Yeah, ukicheki hivyo, mimi ni Fabidigo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Lakini kitu cha kwanza, endelea kufuatilia Vumbua TV na mwambie na mwenzio kwamba hizi habari tunazozitoa sasa ni habari za ukweli katika mambo haya. Sasa tumezania ya kwamba ni habari ambazo zimethibitika kuwa Haruna Niyonzima sio wa Simba tena, ni wa Yanga. Alienda kutembea na kuchukua hela za Mo, amekula, amejenga nyumba kwao. Sasa hivi anarudi Jangwani nyumbani, narudi nyumbani Jangwani, maana nyumbani huko ndo nikotokea. Anasema mtoto aliyepotea anarudi, mtoto aliyepotea anarudi, ndiye anajiita Haruna Niyonzima. Mshahara wake utakuwa milioni 9 kwa mwezi. Asante sana, endelea kusubscribe na kulike na kucomment. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.